A, huku wanafunzi 1169 wakipata alama ya C+ kati ya watahiniwa 17,365 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2022. Wizara ya Elimu kupitia mkurugenzi wa elimu katika kaunti hiyo na idara ya viwango vya uthibitisho wa ubora ilitoa ripoti iliyoangazia tofauti katika sekta ya elimu inayohusisha shule 10 za sekondari. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa uhaba wa miundo mbinu ya walimu na changamoto za kufundisha ni miongoni mwa changamoto zinazoathiri matokeo ya elimu.
To get different results. And that is the reason why we said we need to take a different approach.
Our performance really reflects on how we think, how we plan, and how we implement those plans. And that is what we are doing right here, where we ask ourselves, what is it that is the problem? And how can we make a concerted effort as a community to do it as one?
We have told the teachers what we want from them. We have told the principals and the head teachers what we want from them. In fact, next week I have a meeting with the 519 JSS teachers. I'll still tell them what principals, not teachers, what I want from them.
For a long time, Kilifi has been down there, in terms of performance, in terms of learning outcomes. So right now we are trying to re-engineer